Hiyo ndio njia yenye utakuwa ukiangalia. Hiyo mambo yako ya hatua sijui hizi tu unaenda na waizi. Hautatuletea wezi Central. Hatutaki wezi. Biashara zetu tunajua kuzilinda. Sisi ni watoto wa Mau Mau na hatupingangwi na hatujawahi pingwa. Tulikuambia utatujua. Hatukuoneshi sasa kwa debe, tunakuonesha physically venye tunaweza fanya kama Wakikuyu. Kama Wakikuyu venye tunaweza kufanya. Hiyo mambo yako ya kutaka kutuletea hatua hatuitaki. Hiyo tu yenye utaianzisha sijui Kiambu, tumekuambia kuja na chopa, uende utue huko, uende utue Meru. Hatukutaki. Central hatukutaki. Tumechoka na wewe. Hatukutaki kabisa. Zega ukizeganga na tukunauo. Hatutakunauo. Hata tunakuambia wewe ni ng'ombe na hatukuogopi. Central hatukuogopi. Ruto hatuwezi kuogopa. Tumekuambia kura yetu tulikupatia na ilikuwa ya kwanza na mwisho ya Mkikuyu kuiona. Venye ulituulia msanii wetu Dedan Kimathi, venye ulituulia msanii wetu Kamaru, hatuogopi. Kamaru alikufa juu ya hiyo ujinga yako. Wakiona akina Demethi na akina Demethi. Kwa hivyo ukiwa ujue hatukutaki kwetu na hatukutaki hata kiasi, na usijaribu kuguza Central. Hizo marori zenye umemwaga Githurai na kuambia hata unafaa uzitoe. Nimekupatia masaa 43. Huo ndio hizo rori umemwaga hapo. Hiyo soko huwezi kuja tena kuifungua. Uko na uongo nyingi sana. Hiyo soko umeifungua mara ya kwanza, tena unataka kuja kuifungua. Hiyo ndio uongo yenye uko nayo. Unataka ukuje udanganye watu wa Githurai. Watu wenye wanafaa wapate hiyo soko ni watu wenye wanafanya kazi kwa hiyo soko huko chini. Watu wenye wameishi kwa hiyo ground. Watu wenye wameishi kwa hiyo ground kutoka kitambo. Wenye wanajua hiyo soko tangu itengenezwe. Sisi ndio tunafaa tupate shares zetu, tupate horse zetu kutoka kwa hiyo soko. Si watu wenye wanaenda kuokotwa kutoka Kikuyu, kuokotwa kutoka Mathare, wakuja wapatiwe hiyo soko. Ndio tunakuambia tumechoka. Ruto, njia yako utajua utazega ukizega. Githurai kesho tunakuongojea na tumekuambia hizo rori za maji uziondoe. Na hiyo soko ni yetu, ni sisi ndio tunaenda kujigawia, sio unakuja kutugawia. Hawa watu wenye unataka kuwaleta kwa hiyo soko, wacha tukuambia utawaleta. It will not be affordable kuwaleta. Hiyo soko ni yetu, hauwezi andika majina zingine kutoka pale atukuje uandike majina akina Omondi kwa gazeti, na pale hakuna Kamau, na hiyo soko ni ya Kamau. Hiyo soko ni ya Kamau. Tumechoka. Hiyo soko ni ya Kamau. Acha tuongee, hiyo soko ni ya Kamau na ilijengwa na kina Uhuru. Sio wewe umeijenga, wacha kudanganya watu. Hiyo soko hakuna penye umeijenga. Wewe ulikuja kufungua project yenye imejengwa. Kwa hivyo tunakuambia kama Wakikuyu, utazega ukizeganga na tukunauo. Kwa hivyo jaribu hiyo tu wenye unataka kuleta. Sisi hospitali zetu tunaongojea mwenye atakuja tufungulie. Magavana zetu wametosha kuifungua. Tumechoka, tumetosha. Hiyo soko ifunguliwe na nani? Ifunguliwe na Wamatangi, Kimani Wamatangi akuja ifungue. Ama hata mimi Godha naweza enda niifungue. Kama Godha naweza enda nifungue hiyo soko. Juu hatutaki maendeleo zako za uongo zenye unafanya huku. Enda Harambee, Harambee State House, Harambee na State House ndio unafaa ufanyie kazi. Kwa hivyo uachane na hizo uongo zako. Kama Mkikuyu ndio ongea mpaka siku yenye nitachoka. Hata siku yenye nitaenda kwa kaburi. Hata wewe ndio utaenda kaburi mbele yangu. Ruto, utaenda mbele yangu. Juu hakuna kitu yenye unatusaidia nayo. Miaka 2 tu umeshaanza kutudharau. Umedharau Wakikuyu ya kutosha. Hawa Wakikuyu unaona ni kama si watu. Hawa Wakikuyu unaona kama si watu. Unawabeba kama watoto venye unataka. Sasa umeanza kuwafukuza kwa kila kiti yenye ulikuwa umewapatia. Sasa uko karibu kufukuza Alice Wahome. Uko karibu kufukuza Alice Wahome. Na Alice Wahome ni mtu mwenye anajua venye anashikilia. Unataka kufukuza Alice Wahome. Ni high time hata Wakikuyu waongee. Ulifukuza Ndindi Nyoro, ukafukuza Gachagua, Ukaanza kukimbiza nani? Huyo MP wa Juja, George Koimburi, ukaanza kumkimbiza. Juu George Koimburi alikuwa anakuambianga ukweli. Pesa zenye umeiba, uliiba pesa za Wakenya na tumetosha. Kwa hivyo hivyo venye umeamua kufinyilia mpaka majani ya Mkikuyu, saizi majani imekuwa expensive. Majani imekuwa expensive. Wachani kuambia wewe ng'ombe, wewe ng'ombe wewe. Tumechoka na nyinyi. Kwa hivyo nation zetu tunataka tujue Mkikuyu amewekwa wapi kwa hii government. Mkikuyu amefinyiliwa ya kutosha. Na Mkikuyu hata nini hataendelea kunyamaza. Mkikuyu ataongea mpaka asikike. Saizi maisha imekuwa ngumu. Mkikuyu biashara hawezi fanya, ndio maisha iendelee venye ilikuwa. Umemfinyilia mpaka kwa biashara, kwa matatu, biashara ya maindustry umemfinyilia. Matatu hizi zote ziko huku ni za Mkikuyu, umemfinyilia. Enda Nyamakima, umemfinyilia Mkikuyu. Mkikuyu saizi hawezi ongea. Mkikuyu hataweza kuongea juu yako. Ruto, acha nikuambie, hautafinyilia Mkikuyu tena. Tukiwa hai tutaongea. Na nakuambia spirit ya Dedan Kimathi imeamuka. Si venye uliua msanii wetu, ukaua kina Kamaru. Hao walikuwa wanaongeanga ukweli. Juu uliona watakuja waongee ukweli, ukaamua kuwaua mapema. Ukawapeleka futi 6. Akina Demethi. Demethi kwanza aliuliwa Blue Post. Juu alikuwa anaongeanga ukweli kwa uimbaji zake. Hao wamekufa, lakini sisi bado tuko. Tutaongea. Venye Demethi alikufa akiongea ukweli, hata sisi tunaongea ukweli. Demethi aliuliwa kwa hiyo barabara pale Blue Post. Demethi sio kifo ya kawaida ilimkuta. Demethi aliuliwa. Na tunashuku ni wewe Kasongo, wewe Ruto. Juu tutaongea the high point mpaka kitu yenye iko. Na ndio tunakwambia jaribu kuanzia kupanda hiyo mlima. Na hiyo mlima inaanzia Githurai. Juu umemwaga marori pale. Hapo umemwaga marori. Jaribu uanzie kupanda. Tumekuambia kuja na chopa, uone tu venye kunakaa. Enda na chopa utembelee juu ya chopa, uongelee watu ukiwa juu. Utuongelee ukiwa juu ya chopa. Hakuna kitu yoyote unaweza kuja uongelea muhimu Central. Barabara zetu hakuna hata moja inashughulikiwa. Wanabunge wetu umeweka kwa mfuko, hutaki kuona wakiongea. Wanabunge akina Kimani Ichung'wah umeamua kuwabeba au mang'ombe. Hiyo ng'ombe unaiambianga ifanye hivi inafanya. Na kikaragosi ingine haijui kuongea. Kikaragosi hii Kindiki haijui kuongea. Unaitumianga venye unataka. Unaitumianga tu venye unataka. Na nimesema watu wa Central wataongea na kura yao wamekuonesha wazi, waezi kupe hata kiasi. Juu hiyo majani chai yao umeamua kuiangamiza, na kahawa na maziwa umeamua kuiangamiza yote. Wacha nikuambie, venye ulitoa kina Ndindi Nyoro ndio tulikasirika zaidi. Tulikasirika. Sasa jaribu uguze akina Alice Wahome. Hata kwanza waondoe Alice Wahome, ukiwaondoa hata utafanya vizuri. Ndio utafanya tukasirike zaidi. Hakuna story yote tutaongea na wewe. Hakuna story yote tunaongea na wewe Ndindi Nyoro. Wewe nani? Wewe Ruto. Nakuambia tunakuongojea. Na ukiona hiyo ng'ombe yenye inakuja kututusi wa Kikuyu, huyo Gaucho mwenye anatusi wa Kikuyu, mwambie wa Kikuyu si wa rika yake. Gaucho wa Kikuyu si wa rika yako na si mama zako. Jua wa Kikuyu ni watu wenye wanajua kujitafutia unga yao. Wakikuyu hawajawahi enda kuomba venye wewe unaendanga kuomba. Hakuna Mkikuyu ashaienda kuomba venye wewe unaendanga kuomba. Unasikia? Wewe venye unaendanga kuomba huko State House, hakuna Mkikuyu yote ashaienda kupanga line kwenda kuomba. Kwa hivyo unapiganga ujinga sana. Kwa hivyo unapiganga ujinga sana. Wacha nikuambie, hiyo ujinga yenye unapiganga haijawahi tusaidia. Haijawahi tusaidia. Haijawahi tusaidia. Wacha nikuambie, utazega kuzega. Na hatutakuna huko. Sisi watu wa Central tunakuongojea roho safi. Tunakuongojea ni madibanga. Na tunakuambia hizo na tunakupatia masaa 3. Masaa. Tunakupatia masaa. Unasikia? Ni masaa tunakupatia uondoe hizo lori pale. Hizo lori zitoke Githurai. Hizo lori za maji zenye umemwaga hapo. Tumekupatia masaa. Na sikuogopi. Na ujue sikuogopi, nimekupatia namba yangu. Ni 079804 2504. Sikuogopi. Hata wakati wa majenzi, wakati wa ile barabara pale kwa church, sikukuogopa na nilikuwa hapo na sikunauo. Umesikia?
Kwa hivyo Githurai tunakunakuo, unasonga ukizega.
Jita Godha.
Hatukunakuo, umesikia? Uzege. Na namba yangu ni 07 9804 2504. Sikuna uo uzege. Na Central tukukaribishi. Madimanga ndio zinakupeleka mbio. Kesho hakuna kitu yenye ati tunaongea na wewe. Kesho unazega ukizeganga. Tunakugodha tukikugodha. Naitwa Godha siku zote.
Singerudia jina yako baba.
Naitwa Godha.